Hii ni 4K Creative na leo tutakuwa tunajifunza jinsi ya kudesign poster tofauti tofauti. Tutaanza na simple poster ambayo unaweza ukadesign ndani ya Photoshop na ikawa bomba na yenye quality na ambayo inavutia pia. Okay, hatua ya kwanza kabisa tutatengeneza background ambayo tunatakiwa kuitumia kwa ajili ya poster yetu. Naposema background inamaanisha muonekano wa nyuma. Tutakuja kwenye icon hii hapa, tutaclick, tutakuja kwenye solid color. Baada hapo tuta select color ambayo tunapenda, yani kwa mimi labda nita select hii hapa. Select hiyo. Baada hapo nita add image yetu hapa. Nitachukua picha hii, nitakuja nitaileta mpaka hapa. Nitashikilia Control T ili kuitransform, kuirudisha nyuma ili ifiti katika screen yetu kama unavyoona hapa. Na baada ya hapo tutakuja kwenye hii icon hapa, tuta add ellipse tool. Baada hapo tutaichora ellipse tool yetu hapa. Tutashikilia shift ili kuichora katika usawa ambao haitoenda kulia wala kushoto, itakuja duara ambalo liko katika square zote. Okay, baada ya kufanya hivyo tutakuja kuiweka katika picha yetu hapa, na hakikisha hii picha iko juu ya hii ellipse kama hivi. Na hatua inayofuata tutai clipping mask. Tuta right click, tutakuja kwenye create clipping mask, tuta select namna hiyo, tutakuja tutaiadjust picha. Okay, baada ya kui clipping mask kama hivyo, tutaiduplicate picha yetu, yani ziwe mbili. So tutakuja hapa hapa kwenye picha, tuta right click, tutakuja kwenye duplicate layer, tutaiduplicate kama hivyo, zitakuwa ni layer mbili. Hii moja tutai remove kwenye clipping mask. Okay, baada hapo tutahitaji picha yetu ionekane katika ndani ya hili duara. Tutakuja kwenye add layer mask, tuta click hapo na tutakuja kwenye eraser tool, tuta select brush ambayo tunahitaji kutumia na tutafuta hapa kwenye picha yetu mpaka muonekano ambao tunahitaji picha ionekane. Kama na huu mkono tunahitaji uwe ndani, sawa, ila mimi nitapendekeza uwe nje. Kwa hiyo tutafuta hapa kwenye picha yetu kama hivyo. So hiyo ni hatua ya kwanza katika kuidesign picha yetu, na baada ya hapo nitazimaki zote na kuifanya kuwa moja kama hivyo. Tutaanza na text ya kwanza, tutaadd text ya kwanza, labda tuseme star star. Okay, baada hapo tutaandika search. Tutayapunguza kidogo yasilingane na haya. Okay, baada ya hapo tunahitaji tubadili rangi, muonekano tofauti tofauti. Yani unapo design fanya kazi yako ipendeze, ivutie, yani usifanye katika hali ya kawaida, ipendezeshe kazi yako. So unaweza ukabadili fonti pia, unaweza ukabadili rangi. Kwa hiyo ni uzoefu wako wewe katika kazi yako. Hatua inayofuata hapa mimi nitachange color. Hapo nitaona ni sahihi, na kama fonti unahisi kwako sio nini, unaweza ukachange font ukatumia nyingine tofauti na hii. So unaweza ukaja kwenye option ya kuchange font ukachange font ambayo unahitaji kutumia. Na hii option ya character nilielezea katika sehemu ya pili ya Adobe Photoshop. Kama bado hujaitazama, endelea kutafuta katika video zangu, utaiona sehemu ya pili ya Photoshop ambayo nimeielezea character nzima kwa undani zaidi. So baada ya hapo tutakuja tuta add tena kitu kingine ambacho ni labda ni W4 design. Okay, hii nitataka iwe nyekundu, nyeupe.
Na hii nitachange muonekano. Okay, baada hapo nimesha adjust hii font yangu hii 2021. Nahitaji hii 2021 ifanane na hii search. So ninafanya vipi? Labda rangi nimeisahau, sijui niliselect vipi. Unaweza ukaja hapa uka click na ukaja automatically kuna hii pen unaiona kama ka pen aka, una click hapa kana kuletea rangi ambayo iko hapa, inakuja inavaa hapa kwenye hii 2021. Na kama ni mtaalamu zaidi pia unaweza ukaona kalili hizi namba hizi ndio rangi tofauti tofauti ambazo rangi yote ile ambayo unaiselect basi inakuwa na mpangilio wake. Baada hapo tutaadi tena baadhi ya vitu tofauti tofauti. Nita click, nitakuja nitaadi baadhi ya vidoti doti hapa. Okay, baada hapo nitavikuza vidoti vyangu vionekane, alafu nitaviachia nafasi kama hivyo, nitaviongezea tena. Kama unavyoona tunatafuta position ya kuviweka hapa. Baada ya kuadi hii, tutakuja tutaongeza tena kitu kingine ambacho tunapenda, labda tukuje tutaadi baadhi ya rectangle tool. Hii rectangle tool tutaikuja tutachora hapa rectangle yetu kama hivyo, tuta change color, tutakuwa tumeiselect namna hiyo. Hii tutaiduplicate, tukuja tutaiselect hapa. Hii ni simple designing ya poster ambayo unaweza ukadesign ndani ya Photoshop, yani katika muonekano tofauti tofauti. Baada hapo nitakuja nitaadi jina la mshiriki wetu ambaye ni Cheke Happiness James. Okay. Nitakuja nitai select kwa kidogo. Baada hapo tutaongeza tena kitu kingine. Ni lengo ni kitu chetu kipendeze, kazi yetu iwe bora zaidi. Tutaongeza tena baadhi ya malembo fulani pia hapa katika Photoshop. Tukuja tutaadi hii. Baada hapo tutakuja tutamalizia na fonti ya mwisho www.w4design.com. Tutakuja tutaduplicate hizi nani zetu, tutakuja tutaziweka hapa. Kinachofuata tutazipunguza. Okay, hiyo ndio ilikuwa simple designing yetu ndani ya Adobe Photoshop, na katika tutorial inayofuata tutakuja tutaweka mpangilio tofauti zaidi ya huu na yenye ubora zaidi, na kwenye kuzichanganya picha tofauti tofauti, fonti tofauti tofauti, effect tofauti tofauti. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.